Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin Sayyidina Muhammadin sayyidi sallallahu alayhi wasallam. Salatan tukhrijuni biha min dhulumati lwahmi wa tukrimuni binuri lfahmi wa tulihu li ma ashkala ata ufhimu innaka ta'lam wa la na'lam wa anta allamul ghuyub. Nawaitu at-ta'alluma wa ta'lim wa tadhakura wa tadhkiri wa nafa wal intifa' wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Allahumma natawassal bi barakati nabiyyina Muhammadi sayyidi sallallahu alayhi wa sallam wa alihi wa sahbihi ajma'in, wa natawassal bi barakati maladhina wa shaykhina wa qudwatina al-allama الشيخ محمد بن الشيخ أيوب nafana Allahu bihima amin. Tunaendelea na ilmu ya fiqhi, Kitabu Fat-Hul Karib, Kitabu Aljinayati. Hiki ni kitabu cha kukuamanza. Kukuamanza, jinayati ni jamu ya jinaya. Jinaya ni kukuamanza, ni ismu mufrad. Jamu yake ndio jinayati. Kwa hiyo makwaliamanza mengi manake. Umeelewa? Jinaya kukuamanza, Sawa jamani. Aljinayati jamu jinaya, ni jamu ya jinaya. Jinaya ni ismu mufrad, Asema aamun ni yenye kuenea kusema jinaya, mina antakuna katla, kuliko ungesema katlan, kuua, au kat'an, au kukata, au jurhan, au kujeruhi. Kidogo niko maana kama ni kujeruhi, kuua kuingii. Umeelewa? Kukata kuingii. Ukisema kukata, kuua kuingii, kujeruhi kuingii. Umeelewa? Ukisema kuua, kujeruhi kuingii, kukata nako kuingii. Umeelewa? Lakini kukuamanza imekusanya vyote hivyo vitatu. Tumeelewana mashekhe? Haya, tunaendelea. Asema jamu jinaya ni jamu ya jinaya, ni aamu lugha hii, ni nzuri zaidi, imekusanya zaidi maana yote matatu. Mina antakuna katla, kuliko angekuwa shehe ametumia neno katlan, kuua, au kat'an au jurhan. Alkatlu ala thalathat adhrubi, kwa hiyo kuua kumo katika jinaya, umeelewa? Alkatlu ala thalathat adhrubi, kuua kuko namna tatu, kuua kupo namna tatu. La arba'a laha, hakuna kuua kwa nne, kuua nkutatu tu. La arba'a la, hakuna kuua kwa nne. Kuna amdum mahalu, kuna amdum mahalun, kuua kwa kusudi, kuua kukusudia, umeelewa? Kuua kwa kukusudia huko kupo. Wa huwa masdaru amada, kama vile biwazni dharaba. Wa huwa masdaru amada biwazni dharaba, wa maanahu alqasdu, kukusudia, ni kuua kukusudia. Amdum mahalu, kuua kukusudia. Au khatwa mahalu, au kukosea kukusudia, kukosea kwa kukusudia. Wa amdun khatwa, umeelewa? Pia vile vile kuna kukusudia kwa kukosea, kuna kukosea, umeelewa? Mahadhun, kutakatifu, amekosea. Alafu kuna amdun khatwa, umeelewa? Kuna kukusudia kukosea pia kupo. Wa dhakara almusannifu, ametaja musannif tafsiru al-amdi, tafsiri ya kukosea, ya kukusudia. Wa dhakara almusannifu, na akataja mtunzi wa kitabu hiki Sheikh al-Abd tafsiru al-abdi, tafsiri ya kukosea, mudhaf na mudhaf ilayhi, tafsiru al-abdi, tafsiri ya kukosea, fi kaulihi, hiyo kama utainasibisha kwa kuwa ni mafuuli. Wa dhakara sawa, wa dhakara al-musannifu tafsira al-amdi, umeelewa? Ametaja musannifu tafsiri ya kukusudia, fi kaulihi fala abdul mahlu, kukusudia ambako kuko wazi wazi, kutakatifu, kukusudia ambako ni kutakatifu. Huwa an yaksuda, an yamada.
Anyamada aljani ni kukusudia yule jani mwenye kukwaamanza, yule mwenye kuua, mwenye kujeruhi, mwenye kukata, akakusudia ila dharibi shakhsi, kupelekea kumpiga mtu, bima, kwa kitu ambacho, bishaiin, kwa kitu ambacho, yaktulu ghaliba, kinaua mara nyingi. Fala amdul mahdhu, kuua kukusudia kuliko kutakatifu, huwa an yamada aljani, koni kukusudia yule mwenye kukuamanza, sawa, yule aliofikwa na matatizo yule na balaa la kuua, Akakusudia ila dharibihi, kumpiga, ai shakhs, kumpiga mtu, shakhswa bima, kumpiga kwa kitu ambacho, bishaiin, kwa kitu ambacho, yaktulu ghaliba, kinaua au hicho kitu huua mara nyingi. Fi'l mudhari, present continuous tense. Yaktulu, kinaua, ghaliban, mara nyingi. Wa fi baadhi nusakhi, na katika baadhi ya nuskha, fil ghalib, kinaua mara nyingi, fil ghalib. Wa yaksudu aljani, akakusudia asa yule mwenye kukuamanza, yule aliopiga, yule aliotupa, alikusudia katalahu, kumuua asa, aisha hasa kumuua yule mtu. Katumia bunduki, bunduki ya ua, alafu akusudia ni muue asa, hiyo ndo abdul mahal. Bidhalika shay, na hicho kitu. Wa hinaidhin, na wakati huo, fajibu lkawad, kutapasa nini? Kisasi, naye kulipiwa, kulipizwa. Fahinaidhin, wakati huo, fayajibu lkawad, kitapasa kisasi, ail qisas alaihi, juu ya nani? Aljani, yule mwenye kukwamanza. Walimu, tuko pamoja? Aishakhasul jani, yule mtu aliyekwamanza. Wama dhakarahu lmusanifu, na ambayo ameyataja musanifu, min itibari kasdil katili, kuzingatia makusudio ya mwenye ya kuua, asema kaulini dhaifu. Wama dhakarahu lmusanifu, na aliyotaja musanifu, min itibari kasdil katili, kuzingatia makusudiwa ya yule mwenye kuua, makusudiwa ya kuua, sio ya mwenye kuua, makusudiwa ya kuua. Kauli hii ni dhaifu, haizingatiwe. Warajihu, kauli yenye nguvu, khilafuhu, ni kinyume cha hivyo. Mmepaelewa? Lakini hapo wama dhakarahu lmusanifu, na ambayo ameyataja musanifu, minitibari, miongoni mwa kuzingatia, kasidal katili, kusudiwa la kuua au makusudia ya kuua. Umeelewa? Kauli hii ni nini? Ni dhaifu, haina nguvu, haina msingi. Warajihu, kauli yenye nguvu, khilafuhu, ni kinyume chake. Tuangalia kaua tu. Washtatu liujubi lkisasi, na kunashartiwa ili kipase kisasi, fi nafsi lkatil, katika nafsi ya yule aliyouliwa. Umeelewa? Waushtaratu, kutashartiwa, liujubi lqisas, kupasa kisasi, fi nafsi lkatil, katika nafsi ya mwenye kuuliwa. Katil hiyo ni fa'il bimaana mafuul, sawa. Au katwa atrafihi, au kukata kiungo chake. Kutashartiwa nini? Islamun, Uislamu, au amanun, sawa, au amani. Fayahdarul haribiya, itakwenda utupu damu ya haribiyu. Fayahdarul haribiyu, itakuruka utupu damu ya kafiri haribiyu. Kafir haribiyu akiuliwa hakuna kulipwa, hakuna kisasi, hakuna dia. Walmurtadu, na murtadu, fi haqi lmuslim, katika haki ya Muislamu. Pameleka paka hapo. Fayahdarul haribiyu, inaruka utupu damu ya kafiri haribii. Kafiri haribii ni ule kafiri anayepiga vita Uislamu, sawa. Wa murtadu, na murtadu mwenye kurudi nyuma kuiacha dini ya Kiislamu, fi haki lmuslim, katika haki ya Muislamu, sawa. Fa inafa anhu, maneno mengine umeelewa. Fa inafa anhu, lau akimsamehe yule mwenye kukwaliwa manza, akamsamehe nani? Mwenye kukwaa manza. Si mmenelewa? Lakini mwenye kukwaliwa manza aliopigwa hilo jipanga, aliopigwa hilo jigongo, akamsamehe aliyempiga. Tumeelewana mpaka hapo? Wewe ukajiuliza atamsamehe vipi na ameshakufa? Si wale ndugu zake ndio kusamehe.
Fa in afa anhu ay afal almajna alaihi anil jani, almajna alaihi, mwenye kukaliwa manza akamsamea, anil jani, akamsamea aliyekuwa manza, aliyefanya visa. Fi surati al-abdi al-mahadhi, katika sura ya kule kukusudia kuliko waziwazi au kutakatifu, ndio wajabat ala alkatil, kutapasa juu ya huyo aliyeua, diyatu mughalladha, dia lenye kufanywa zito, dia lenye kufanywa zito Halata, kipindi kile kile au wakati ule ule, fi mali alkatil, ichukuliwe katika mali ya aliyeua. Mwanaelewa? Lakini fainafa anhu, lau atamsamee, afal majna alai, akisamee yule mwenye kukaliwa manza, akamsamea aniljani, huyu aliyemkwaa manza, fi surati labdi lmahadhi, katika sura ya kukusudia kutakatifu, wajabat, ilimepasadia alalkatili, juu ya mwenye kuwa, diyatu mughalladha, limepasadia lenye kufanywa zito. Halata, hiyo inanasibishwa binaz'i lhafidh fi halati ma fi mali lkatili, yani halat, wakati ule ule, lakini fi mali lkatili, katika muda ule ule, lakini katika mali ya nani? Ya mwenye kuua. Wasadhkuru lmusannifu, na atataja musanifu hapo mbele, bayana taghalidhiha, uwazi wa kufanywa kubwa dia hiyo. Wasayadhkuru lmusannifu, na atataja musannifu, shehe mtunzi wa kitabu hiki, bayana taghalidhiha, uwazi wa kufanywa kubwa hilo dia. Tunakwenda tunakuja kwenye khatwa ul mahal. Waweza kupita kwa idhafa, wengine wanapita kwa nati, umeelewa? Khatwa ul mahali kwa idhafa, Kukosea kutakatifu, kukosea kwa utakatifu, umeelewa? Anyarimia ni kutupa mtu, ila shay'in, kukitupia kitu, kaswaidin, ka vile kiwinda, wamtupia kunguru, wamtupia paa, umeelewa? Gongo, ni yako asifa upate nyama, lakini lampata mwanadamu kisha afa. Wal khata'ul mahadhi, na kukosea kutakatifu, anyarimia ni kumtupia, ila shay'in, kitu, kasaidin, kama vile kiwindwa, ukakitupia kitu, fayusibu rajula, bahati mbaya kile kitu kikampata nani? Mtu. Alafu fayaktuluhu, kikamuua. Fala kawada alaihi, hapana kisasi kwa aliyeua namna hii, kakuua bahati mbaya, arami, huyu mwenye kuatilia. Bali yajibu alaihi diyatun mukhaffafa, bali itapasa juu yake nini? Dia yenye kufanywa nyepesi. Tumeelewana? Lakini wal khata'ul mahadhi, na kukosea kuliko kutakatifu, anyarimia ni kutupa mtu, ila shay'in, akielekea kitu, kwa kutupa kwake apiga mnyama, sawa, kaswaidi, kama vile kiwinda. Alafu fayusibu rajula, bahati mbaya akampata mtu na hilo gongo lake, fayaktuluhu, akamuua. Fala kawada alayhi, hapana kisasi juu ya muuaji huyo, airami, huyu mwenye kuatilia. Bali yajibu alayhi diyatun mukhaffafa, bali itapasa juu yake dia yenye kufanywa nyepesi. Wasadhkuru lmusannifu bayana takhfifiha, na atataja mtunzi uko mbele uwazi wa kufanywa kwake nyepesi hiyo dia. Wasadhkuru lmusannifu, na atataja mtunzi bayana takhfifiha, uwazi wa kuafifishwa kwake. Kisha alal akila muajjalatan, itapasa ile dia ichukuliwe kwa ndugu, lakini muajjala pia kwa kupewa muda au kwa kusogezwa muda, alaihim, juu yao. Fi thalathi sinin, katika miaka mitatu ndo taajili yenyewe. Ikicheleweshwa muda miaka mingapi? Miaka mitatu. Sawa jamani, ndo wepesi wenyewe huo anautaja muswanifu. Mwanaelewa? Lakini yukhadhu akhira kulli sana, patachukuliwa akhira kulli sana, mwisho wa kila mwaka, minha, katika kile kiasi kitachukuliwa kadra thuluthi diatin kamila, kiasi cha thuluthi ya dia iliyo kamili. Tumeelewana? Lakini Fayukhadhu, patachukuliwa akhira kulli sana, mwisho wa kila mwaka, minha kadira thuluthi diyati kamila, kiasi cha thuluthi ya dia iliyo kamili. Wa ala alghaniyi min alakila, na kuna pasa, imeelewa, kuna juzu kwa tajiri katika ndugu, min ashabi dhahabi, watu wenye madhahabu yao, umeelewa. Kuna pasa akhira kulli sana nisfa dinari, atoe nusu ya dinari. Wa alal ghani, na juu ya tajiri, min alakila, miongoni mwa ndugu, min ashabi dhahabi, katika watu wao maji dhahabu, wenye kumiliki madhahabu ni mali, atoe akhira kulli sana nisfa dinar, nusu ya dinari. Mpo walimu eh? Wa min ashabi alfidda, na tajiri wa fedha, umeelewa, atakiwa atoe kila sanata darahim, dirhamu eh? Kama kalahu almutawalli wa ghairuhu, kama alivyosema Sheikh Mutawalli wa ghairuhu, na wengineo eh? Tuko pamoja. Walmuradu bil akila, makusudio ya ndugu ni kina nani? Asabatul jani, ni maaswaba wa yule mwenye kukuamanza. Walmuradu bil akila, na makusudio ya ndugu asabatul jani, ni maaswaba wa yule mwenye kukuamanza. Illa aslahu wa far'ahu, isipokuwa mwanawe, ila mzazi wake na mwanawe hawamo. Mzazi wake na mwanawe hawamo, si maaswaba hawa. Tunakwenda, tumetaja namna mbili za kuua, inakuja namna ya mwisho moja. Kuna amdul khatwa'i, kuna amdul khatwa'i, kuna kukusudia kwa kukosea, kusudi ya kukosea, kusudia kukosea. An yaksida dharbahu, ni kukusudia kumpiga, bima, kwa kitu ambacho la yaktulu ghaliba, hakiuwi mara nyingi. An yaksida dharbahu, ni kukusudia kumpiga, bima, kwa kitu ambacho la yaktulu ghaliba, hakiuwi mara nyingi. Wampiga mwanao jikofia la kichwa bana, mwana apaparika pale afa. Kaandharabahu biaswa, kama kumpiga kwa fimbo khafifa, fimbo nyepesi hii tunaopiga mipera chuoni madrasa, Piga mwanafunzi mpera hakupiga goti, bahati mbaya pale pale atetemeka afa. Umeelewa? Fayamutu almadhurub, akafa yule mwenye kupigwa. Fala kawada alayhi, hapana kisasi kwa yule mwenye kumuua. Bal tajibu, bali itapasa diyatun mughalladha, dia yenye kufanywa nzito, alal akila, pia waitoe ndugu zake, sio yeye mwenyewe, waitoe ndugu za aliyeua, muajjalatan, kwa kungojezwa muda, fi thalathi sinin, katika miaka mitatu. Wasadhkuru lmusanifu bayana taghalidhiha, na atataja mtunzi wa kitabu hiki uwazi wa kufanywa nini, taghalidhiha, kufanywa kubwa dia hiyo. Thumma sharaa almusanifu, kisha akaingilia musanifu fi dhikri man, katika kumtaja ambaye yajibu alaihi alqisas, kinapasa juu yake kisas, almaghudh, kilichochukuliwa kisasi kimechukuliwa min iktisas, kutoa kwenye iktisasi ni masdar, iktisasi alathari, an tatbauhu, inamfuata yeye athari, tatbauhu iktisasi alathari, athari inamfuata yeye, ai tatbauhu, sawa. Lianna almajna alayhi, kwa kwamba mwenye kukwaliwa manza, yatbau aljinaya, anafuata nini? Yale manza anayafuata, si mwanaelewa? Lakini fayughadhu mithluha, uchukuliwa mfano wake. Faqala, akasema washaraitu wujubi lkisasi fil katili, na sharti za kupasa kisasi katika kuua, na sharti za kupasa kisasi katika kuua arbaatun, sharti ili kisasi kipatikane nipatikane sharti ngapi? Nne. Wa fi baadhi nusakhi faslun wa sharaitu wujubi lkisasi arbaa, katika vitabu, baadhi ya vitabu viko hivi faslun, kuna faslu nzima wa sharaitu wujubi lkisasi, na sharti za kupasa kisasi arbau ni nne. Sharti ya kwanza an yakuna alkatilu baligha, huyo muuaji mwenyewe ni mtu mzima, ana akili, ana khiari, sio akalazimishwa.
Ya kwanza an yakuna baligha, ni awe ni baligh. Fala kisasa ala sabiyin, hapana kisasi kwa mtoto mdogo, mtoto wa miaka 3 4, ajua wapi kuua, maskini ya Mungu eh? Walau kala ana alana sabiyu, lau asema jamani, mimi ni mdogo sasa hivi, sudika bila yamin, atasadikiwa kusema hiyo pasi na yamini. Nani anataka udogo hapo? Kila mmoja ataka utu uzima. Ye. Athani, sharti ya pili, an yakuna alkatil, ni kuwa muuaji akilan, ana akili, sio unamchukua tahira akaua na mtu alipe kisasi. Huyu ni tahira, waliyullah mwenyewe ana matatizo na mtu, umeelewa? Yeye sawa tu akaua akamtafuna mtu, acho tu mwenyewe wali wa Mungu huyo, hana matatizo. Ye waliyul hali, lakini sio wali kweli eh? Haya, sio kuomba kichaa bure upate wali eh. Ongeza tu upate wali eh? Kwa sharti ya pili ni akilan, an yakuna alkatilu akilan. Fayamtanau alqisas, kinajizuilia kisasi mimajnuni, kutokana na mwenda wazimu. Ila antakatwa jununuhu, ila ukikatika wazimu wake, kipindi hicho akiwa mzima ingia kwenye matatizo eh? Fayuktasu minu, atachukuliwa kisasi eh? Zamana ifakati, katika zama zile za kutopokwa kwake. Fayuktasu minu zamana ifakati, atachukuliwa kisasi kutokana na yeye zile zama za kutopokwa kwake, za kuwa ana akili eh? Pia wajibu alkisasu ala manzala akiluhu bishurubi muskiri, pia itapasa kisasi kwa yule ambaye imeondoka akili yake kwa kunywa tembo. Muttaidun fi shurubihi, mwenye kufanya kusudi au mwenye kupetuka mpaka fi shurubihi, katika kulinywa ile tembo. Mwanaelewa? Lakini afanya kusudi, afanya vibaya, si kwamba kalazimishwa au kakosea, kusudi kalikusudia sa tembo eh? Fagharaja man lam yattaid, akatoka yule ambaye hakukusudia, hakufanya vibaya. Bi an shariba shay'an, ni kunywa kitu dhanahu, kwa kudhania kwake, ghaira muskiri, kwamba sio chenye kunini kulevesha eh? Fazala akluhu, ikaondosha akili yake kwa kukinywa. Umekula ugali na maharage mpaka ukakondoa akili, umeelewa? Basi yawezekana kweli. Kuna wengine wakishiba sana akili zapotea. Fala kisasa ale, hapana kisasi eh? Sawa jamani eh? Wathalithu, sharti ya tatu, ala yakuna alkatilu walida lilmaqtul. Sawa, ala yakuna alkatil ni kutokuwa yule muuaji, walida lilmaqtul ni mzazi wa aliyemuua, aliye nini, walida mtoto eh? Ni mtoto lilmaqtul, wa aliyeuliwa, yani baba kamuua mwanawe, ni mtu kaua mali yake. Chamo choo babangu asema wewe na hizo pesa zako nyote nyinyi ni watumwa wangu, umeelewa? Yule mzee anaambia fala qisas ala walidi bikatili waladihi, hapana kisasi, umeelewa? Ala walidi, juu ya mzazi, bikatili waladihi, kwa kumua nani? Mwanawe mwenye kaua nguvuze. Sasa mwana mwamlipa kisasi sasa eh? Na bwana mmoja alikuwa na mwanawe aitwa Mwanangaza, umeelewa? Mwanangaza ni konkodi, inapiga misere hiyo, wanaojiuza waitwaje hawa, si wahitaji wenyewe, wahitaji sijui danga, sijui wakudanga, enda danga udada huko usiku, akija asubuhi ampigia baba chai ya maziwa na sambusa, mchana ugali mzuri. Baba havikataa, huyu mwanangu hana kazi, hana mume, atoka anletea vyakula, mi sile, haramu hii, shubha hii. Siku ya kwanza mpaka baba ute wamtoka kwa njaa. Baba sema, lakini si mwanangu Mwanangaza eh? Si nguvu zangu hizi. Na hizi nguvu zangu, lete lete lete. Baba akala fa mchezo na njaa. Umeelewa? Mwenyezi Mungu atunusuru, atuondolee njaa, atujalie vyakula ambavyo havina shubha. Wathalithu ala yakuna alkatilu walida lilmaktul, asiwe yule mwenye kuua ni mzazi, mwelewa, wa mwenye kuuliwa. Sawa sawa, walida mzazi eh? Fala kisasa ala walid, hapana kisasi juu ya mzazi, umeelewa, bikatili waladihi, kwa kumuua mwanawe eh? Wa insafala Mwanawe, mjukuu wake, kitukuu chake, sawa. Wa insafala alwalad, wajapo kwenda chini yule mtoto. Qala Ibn Kaji, amesema Ibn Kaji, walau hakama hakimu, lau alihukumu hakim bikatili walidi biwaladihi, kwa kuuliwa mzazi eti kwa kumua mwanawe, nakala hukumuhu, imechanguka hukumu yake pale pale, haifai, haitafanya kazi. Vipi? Ndo hapo twende au tusimame hapo? Tusimame hapo. Haya, wallahu alam bisawab, walhamdulillahi rabbil alamin.